Term limit kuongezwa sitaki,
Na tutaki.
Na lazima tumwambie mwenye anatuongoza, the custodian ambayo ni President William Ruto. Kenya hii kuanza na yeye na Kenya haitaisha na yeye. Kwa hivyo mambo ya kuchezea Wakenya hivi hivi, naungana na vile mbunge mmoja amesema hapa, Ruto ause mpaka Nairobi, ause mpaka sisi, lakini term limit isiongezwe, hata isiongezwe, hata mimi sisemi ipunguzwe, lakini isisongezwe hata na one hour, leave alone one day, isisonge hata na one hour.
Na aende. Ipunguzwe. Hiyo 2027 atokenge that same hour that we are voting.
Ndio akae akijua wakati wanafanya kampeni, si mtu anatupangia vizuri vile akiingia ataanza.
Sisi ni watoto yake.
Okay, fine. Kama alipanga vizuri vile ataingia ataanza, ikifika 5 years, 5 years term ikiisha, si ati atoke. Wakenya wataona akifanya mzuri arudishwe, akifanya mbaya aende.
We've already decided, sir. We've already decided.
Simple. Wakenya tuko wengi, tuko wengi, wenye wanaweza ongoza Kenya ni wengi hata kuliko sio mtu mmoja.
And we've already decided Ruto is not a president.
And I'm, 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 I'm of this opinion ya kwamba any elective position, any elective position, the term limit of any elective position isiongezwe hata kidogo. Thank you.
Thank you, mzee.
Hata ikiwezekana wapunguze. Mambo ya term limit. Tukizungumzia mambo ya term limit, Bwana Spika, ni jambo ambalo baadhi ya wengine wanachukulia mzaha. Katika bunge hii hapa, nikiwa mmoja wa waanzilishi katika hii bunge, tulikuwako saa hiyo historia, nipatie dakika angalau hiyo moja tu nielezee watu waelewe kidogo. Kuna wakati, kwa nitakuwa very brief. Kuna wakati tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaongoza mpinzani, alikuwa anaitwa Kenneth Njindo wa Matiba. Kenneth Njindo wa Matiba, ile kitu nataka kwanza kusema ni mambo ya katiba. Kenneth Njindo Matiba alituweza kutuambia kwamba no constitution, no election. Lakini wakati alikuwa anasema no constitution, no election, elections iliendelea na wale walifuata Kenneth Njindo wa Matiba wakasema hataenda kwa uchaguzi, uchaguzi ukaendelea. Hiyo ni wakati wa zama za Moi. Kwa hivyo tuko na watu hapa wa miaka midogo ambao hawaelewi ni kwamba hiyo ni jambo ya majonzi, si jambo ya kufurahia when you are talking about term limit.
Term limit, my
Term limit was demonic.
Yes. Are you a Kenyan supporting that
Term, term limit was too harsh. Term limit was colonial.
jump?
Term limit was satanic. Because things were not moving.
Demon, demonic.
Everything the way we were talking of. The term was limitless, and even people believed that Moi could not go.
Imagine.
Even cannot die.
And Moi could not die.
Imagine.
And the law, Moi was the law. And without Moi, there was no life.
Imagine.
And Moi was Kenya.
And Moi was a security.
Where we are and where is Mosi?
Moi was Kenya. Mkulima namba moja, serikali namba moja, everything namba moja, kila kitu namba moja.
Husband namba moja.
Anyway, to cut the story short, hii mambo ya term limit, naona hata wabunge wanaona kuna umuhimu ya term limit iongezwe, wakitarajia nao waongezwe miaka 7. Mimi niko na mbunge kwa sababu saa hii sijakuja kucastigate individual. Tuko na mbunge ambayo anapitisha sheria ndani ya bunge mbaya kushinda ya mkoloni mambo leo, kwamba jameni, itawezekanaje mama mboga, mama mboga na wale wengine ambao wanashughulika na avocado ama vitunguu ama kabeji na hizo vitu, unapitisha sheria wewe ya kusema mama mboga aende Chukua leseni ya 10,000 wewe.
Wewe ni mtu una utu kweli?
Wewe na unasema serikali ni ya mama mboga. Hii serikali
Shetani wewe.
na mama mboga huyo ndio unakuja kusema achukue leseni ya 10,000. Kuna baadhi ya viongozi wengine wachache wenye akili finyu walipitisha sheria.
Una utu kweli?
Tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu Maulana, tukiface Mount Kenya, tunaomba waliguzwa, kwa sababu nao wakasema nazo hizi ndengu, ati ndengu, kwa sababu wakulaji wa ndengu wamekuwa wengi sana Nairobi na kila mahali Kenya mzima. Wewe ukipatikana ukiuza ndengu bila barua, faini milioni 10.
Imagine unatoa wapi na unaitafuta?
Na hii ni sheria inapitishwa na wabunge hawa hawa wetu. When you talk about punitive laws ambazo, ndugu zangu ambao hamna habari, mkoloni aliweka sheria za kupanda majani chai, akaweka sheria za kupanda kahawa, akaweka sheria za kupanda pareto, na akaweka sheria yoyote ile ingekaribia mahali alikuwa na interest zake. Sasa hivi nikimalizia, mkoloni ambao tuko naye sasa anapitisha sheria ambazo zinatuguza sisi, wakati Mau Mau walikuwa wanapigania kupunguza hali ya maisha, kupunguza ujinga kwa sababu ya tupate elimu. Wengine wamehakikisha hata watoto hawatasoma. Wengine wakasema tupunguze njaa na umaskini. Wengine wamekuja na sheria za kuhakikisha umasikini umekuwa sugu, na hiyo itakuwa bottom up, na ikiwa bottom up, haki ya mama maisha itapanda, na ikipanda tutatarajia nini? Nikimalizia bado hii nitaongea tu, sitakosa kuongea. Na hii naongea kwa sababu ya mtoto ambaye ako hapa, ambaye haelewi kwamba Jomo Kenyatta International Airport ilikuwa Embakasi. Kama una ukabila, kama una mawazo finyu na tasa, watu ambao walikuwa wanakamatwa wakati wa zama za Mau Mau walikuwa wanapelekwa pale kufanya kibarua bila mshahara, na waliokufa roho zao walikuwa wanaachwa mili zao inatapakaa na mpaka wale. If you don't believe na mambo ya curses, you unto you, you are cursed. Oh, unto you, young man who is going to serve this nation, to those stupid buggers who are coming all the way just for peanuts, just for your stomach. Oh, unto you with your stomach. Hii nchi imepiganiwa na watu wamekufa. Hii uwanja wa JKIA, nasema wazi, ni uwanja ambao ni wa nchi.
Yes.
Nikimalizia, na sote tuwe wazalendo, na hiyo bill hiyo ya miaka 5 ni vizuri ikae hiyo miaka 5, kwa sababu miaka 2 tu inakuwa ya siasa, miaka 3 angalau hiyo ya kazi ambao tutang'ang'ana huku chini tukipambana na hawa wabunge, ama kumalizia hiyo bunge la Senate, hata hizo zingine.